Kigelegele, yes. Siku imefika, safari ya kutoka Tanzania mpaka Rwanda, tunamfuata El Merreikh. Tuanzie hapa, mambo vipi Kigelegele?
Kwanza nianze kusema namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetubariki mpaka leo hii tunafikia siku hii muhimu ya kuanza safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigali nchini Rwanda. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Yote binadamu huwa tunawaza, lakini mtendaji mkuu ni Mwenyezi Mungu. Akiamua jambo lisiwezekane wala hakuna wa kumzuia. So tunashukuru sana kwa hiki alichotujalia, hii pumzi. Sasa tunakwenda kuanza safari leo kuelekea Kigali. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na nirudi niwashukuru viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans. Yes, wameratibu safari vizuri, hamasa imeenda vizuri kiasi kwamba hata ukianza kuangalia competition kati ya Young Africans with the wale wa pembeni pembeni, wale wa pembeni pembeni wametoka hapa na magari sijui mawili. Oh my God, kweli nchi nzima inatoa magari mawili, inakuwa ni hiyo inaleta namna gani? Lakini angalia sisi Dar es Salaam Young Africans tunatoa magari zaidi ya 50. Raha iliyoje! Acha tujivunie kuwa wananchi, acha tujivunie kuwa Young Africans mabingwa kihistoria, Young Africans ya Tanzania. Nimshukuru sana Ali Kamwe, afisa habari wetu, kazi anaifanya kwa weredi na umakini wa hali ya juu, na sisi mashabiki tuko nyuma yao, tunaendelea kufuata yale tunaopewa mwongozo na viongozi wetu. Kwa kweli safari kama hii nilikuwa naitamani sana, na nawashukuru wananchi kuliwezesha jambo hili. Sasa tunakwenda kushangilia, tunakwenda Kigali kwa ajili ya kuisapoti timu. Labda niwaambie tu kwamba hatuendi Kigali kwenda kutalii.
Kigelegele, vipi? Tunarudi salama kweli?
Kuhusu ushindi hilo usiulize, hilo pigia mstari. Yanga tunakwenda kushinda, tunakwenda kuchukua pointi zetu za matokeo chanya kwanza ya mchezo huu, then tunarudi Tanzania, ila kule tunakwenda kwa ajili ya kumtandika El Merreikh. Kwanza mimi tuna kisa naye kwa sababu mara nyingi tulipokuwa tukikutana nao walikuwa wanatupoteza. So saa hizi ni muda wetu sasa, sisi tuko vizuri, sasa ni muda wa kulipa visasi, ni muda wa kuhakikisha hayo mataifa ya pembeni pembeni hayo watujue sisi ni nani. Nikimfuatilia hata rais wetu wa soka letu Wallace Karia, kuna kauli moja alisema kwamba ifikie sasa stage tu, sisi tusio tunasema sisi ni wa kawaida. No, sisi tuseme sisi ni wakubwa kuliko wao, na kweli Yanga sisi ni wakubwa kuliko hao kina El Merreikh, kuliko hao kina nani. Sisi tumeshapiga haya mashindano ya CAF, sisi tumeshaenda mpaka fainali. Nani sasa, kwa nini niendelee kujiita mdogo? Angalia kikosi changu kile kilichocheza kwenye timu ya taifa, ile mikoba pale nyuma ile, Bakari Nondo, Jobu pamoja na Jobu na Baka. Baka, Jobu na Nondo. Angalia mzigo waliopiga baba. Sho. Kwa hiyo mimi nikwambie tu sisi tuna uhakika na matokeo kwamba tunaenda kupata matokeo chanya.
Tumeona zile takwimu siku hizi za karibuni imekuwa mkishika namba kweli kweli. Tumeona kwanza kabla hatujafika huko tuanze zile za ufuatiliaji.
Wewe unajua kwa nini
Sasa mimi nataka tuzungumze hizi kwanza za kwenye mitandao ya kijamii, timu ambazo zinafuatiliwa sana. Mmeshika namba moja Afrika.
1
Alafu leo tumeona zile takwimu za shirikisho la historia na takwimu duniani, data zake ambazo zinahifadhiwa mpaka FIFA. Mmepanda nafasi ya tatu nyuma ya Wydad Casablanca na Al Ahly ya pale Misri. Tuseme huu ndo ukubwa ambao mmekuwa mkijinasibu siku zote, na wapinzani wenu hatujawaona kwenye top 10.
Mimi niwaambie tu kwamba wale wapinzani wetu wao huwa wanakurupukia mambo, kumbe.
Kila jambo inabidi ujipange kwanza. Ukishajipanga sasa chukua maamuzi. Sisi tumejipanga kwa utaratibu, na ukiangalia watendaji wa kazi sisi ambao wanaosimamia zile kazi ni watu ambao walistahili kuwa katika nafasi zile. Ndio maana sisi Yanga ukiangalia kila kiongozi aliyopo kwenye nafasi anayoitumikia anaitumikia kihaswa haswa na jambo linakwenda. Ndio maana wale wenzetu wanakuwa wanahaha mpaka leo. Mimi nikwambie sio namba moja tu. Hiyo namba moja tunayokwenda sasa itakuja ije namba moja na kasquare juu. Sisi hao Dar es Salaam Young Africans. Na hii ndio tumeanza tu. Sasa ogopa mtu ambaye akishafika sehemu kushuka, kuna mtu anayetamani kushuka. Kwa hiyo sisi tutazidi kusonga mbele. Kwenye takwimu za viwango vya CAF tumepanda mpaka nafasi ya 3. Sasa yani sisi hatubishani sasa hivi na maneno pa, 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 pa. Kuna vitimu vimekazana kazana huko tu, wakikaa nao tu wenyewe tuliwafunga sijui nini. Sasa we kama ulinifunga, kwani wewe ndio peke yako wa kunifunga? Mimi si nishafungwa mpaka na kina EF. Kwa hiyo na wewe ni kama EF tu. Mimi huko nishahama, eti mafanikio ya klabu kwa ajili ya kumfunga mpinzani. Hapana, sio hivyo. Dar es Salaam Young Africans tuko comfortable, acha tukamalize jambo letu Kigali hivyo sisi hao.
Kama itatokea Kigelegele mkawekwa kwenye kundi moja na Simba, wote mkafuzu kwenye hatua makundi, mkatupiwa kwenye kundi, labda tuseme kundi G, yupo Wydad Casablanca, yuko Simba, yuko Yanga, na tumweke na mmoja yoyote yule, na wawili inabidi wapite.
Kwa sisi hatuna shaka, hatuna wasiwasi. Ila sasa wale wa pembeni waulize hao wale wataje hao. Wao wako tayari kukutana na mziki wetu, kwa sababu hata afisa habari wao mwenyewe alishakiri akasema timu yoyote inapopangiwa na wao wanakuwa wapo comfortable, lakini wanapopangiwa wakisikia tu wanacheza na Yanga kimuhemuhe muhaho. Wewe jiandae yeyote, sisi na aje, sisi tupo kamirigado kule, tunaenda kumpiga mtu chuma tatu, tukisema tumpige tano watatuloga bule. Kwa hiyo kule tunaenda kumpiga tatu, tunarudi hapa tunamaliza shughuli, tunaingia makundi show show.
Shukrani sana Kigelegele na kutakia kila la heri.
Thank you very much and God bless you. No problem.
Twende, twende, twende muda.